Watu wengi, watu wengi, watu kibao, watu tofauti tofauti, mashabiki, wadau wa muziki, wadau wanaofuatilia mambo ya biashara, uwekezaji, wadau wanaofuatilia watu wenye mafanikio duniani. Kila mtu ameshangazwa na Diamond aliposema kwamba ndoto yangu kubwa ni kuwa tajiri namba moja duniani. Ni haki yao kushangaa, lakini Diamond Platnumz hajaanza hapo, na vyombo vya habari vimepublish, yani as if Diamond ndio jambo la kwanza kulifanya kwenye mambo. Diamond kwenye mambo ya majigambo ni sehemu yake, na nimefukua makaburi yote ya kutoka kwamba alianziaga wapi kuhusiana na hilo swala la masuala ya utajiri, ili muone kwamba Diamond hajaanza leo jambo kama hili, na nyie ndo mnashangaa. Diamond inawezekana na ameshift kwenye mambo ya kushindana kwenye mambo ya muziki, inawezekana yeye ameshajiona kwamba mimi ni namba moja kushindana na kwamba mimi ni top artist si kitu gani. Inawezekana hapo ameshift na saizi amehamia kwenye swala la mambo ya fedha, mambo ya utajiri, mambo ya kuwa don. Sasa ngoja nikuoneshe kaburi la kwanza.
Hapo Nigeria ambao wajifanya na hela lakini anzidi mimi hela. Anzidi hela mimi kabisa.
Okay.
Nikikwambia anzidi hela, anzidi hela kabisa.
Hilo ni kaburi la kwanza, ni kaburi la kwanza ambalo nimelifukua kutoka kwa Diamond kwamba hayo majigambo ya kifedha, mambo ya pesa na vitu kama hivyo, Diamond hajaanza leo. Yaani yeye kuwa na matamanio makubwa kwenye fedha, kujitutumua, kujiweka juu na kupenda kukua hivyo ama kufika kwenye hiyo hali, hajaanza leo. Kwa hilo ni kaburi la kwanza, na hiyo interview ilikuwa ni ya miaka 3 iliyopita. Sasa tunapozungumza ni mwaka 2024, lakini ni miaka 3 iliyopita. Maana yake tunazungumzia ni kwamba ilikuwa mwaka 2020, 2021. Sasa nafukua na kuletea tena kaburi lingine ili ujue kwamba huyu bwana ametoka mbali, hajaanzia hapo aliposema kwamba nina ndoto kubwa ya kuwa tajiri namba moja duniani. Alafu vile vile nitakuja kukuletea uhalisia sasa wa mwaka 2020, mwaka 2024 uone Diamond Platnumz anashika nafasi ya ngapi kati ya wale wasanii matajiri Afrika. Kwa hiyo twende sasa kaburi la pili, hili hapa.
Endorsement yangu mimi, achana na shows hapa na endorsement yangu tu mimi tu, achana na investment yangu. Endorsement zangu mshahara wangu kwa mwezi chini ya milioni 200.
Kwa mwezi,
Kwa mwezi yani. Si chini ya milioni 200 endorsement zangu kizikusanya.
Haya, maneno yote hayo ni kutoka kwenye interview ya Diamond Platnumz aliyoifanya miaka 3 iliyopita. Kwa hiyo maneno yote ambayo umeyasikia alivyokuwa anatamba Diamond Platnumz, makaburi mengine nimeyaficha kidogo, hiyo ni ya miaka 3, lakini uhalisia wenyewe ndo huo hapo. Diamond Platnumz yeye anashika nafasi ya nane kati ya wale wasanii matajiri 10 Afrika, barani Afrika. Diamond Platnumz anashika nafasi ya nane kwa mwaka 2024 akiwa na utajiri wa dola milioni 9 nyuma ya wasanii. Ukumbuke yeye akawa anaongea kwenye hiyo interview ya miaka 3 iliyopita. Sasa tunazungumza ni mwaka 2024 ambapo namba moja anashika Wizkid, namba mbili anashika Davido, na unaona namba zao ziko tofauti kabisa. Hapo Davido angalia, ana utajiri wa dola milioni 25. Diamond akiwa nafasi ya nane ana utajiri wa dola milioni 9. Lakini kuna wasanii wengine waliomwacha huko juu, kwa kina Cassper Nyovest, wakina Don Jazzy, wakina Sarkodie, wakina Black Coffee DJ, wakina baadaye ndo wanafuatia wakina Tiwa Savage na watu wengine na kina D'banj. Kwa hiyo you can see the reality na swala maneno na upande wa uhalisia. Kwa hiyo you can see the words and the reality kwamba inawezekana brother Diamond ana ndoto kubwa na vitu kama, lakini ndoto ni kubwa, ni kubwa sana. Lakini uhalisia ndio huo mdogo, lakini inawezekana pia akafanikiwa kwa sababu hata hapo alipofika ni pakubwa sana, wasanii wengi wa Bongo hawawezi kufikia. Usisahau kusubscribe, kucomment, kulike na kushare. Yo.